Tukisalia katika masuala yanayofungamana na siasa ni kwamba viongozi mbalimbali katika kaunti ya Garissa wanapendekeza mwanawe marehemu seneta Yusuf Haji Abdul Haji awanie kiti hicho na kumrithi babake.
Naam, kwenye hafla ya kuchangisha pesa za ujenzi wa madrasa katika eneo bunge la Fafi ambalo lilihudhuriwa pia na mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, viongozi hao walimtakia Haji kuwania kwa tiketi ya chama cha KANU.
Aidha, kwenye hafla hiyo siasa za BBI zilisheheni huku Moi akiwataka wawakilishi wadi wa kaunti ya Garissa kuhamasisha wananchi kuhusu mchakato wa marekebisho ya katiba na haswa manufaa yake kwa jamii za wafugaji.
Na gavana wa eneo hilo Ali Korane hata hivyo amesisitiza kwamba jamii hiyo itazidi kupigania kuongezwa kwa maeneo bunge haswa Ijara ili wakazi wawakilishwe ipasavyo.
Katiba ni kitu ambayo imechorwa na binadamu, ni kitu ambayo imeandikwa na binadamu, itakuwa na makosa. Ile sasa iko na makosa, ile tunaandika saa hizi itakuwa na makosa. Wale watakuja viongozi ya kesho watakuwa na fursa ya kubadilisha.
Ni nani ukiangalia sura yake peke yake? Ni nani ukisikia moyo wake? Nani anaweza kutulinda sisi, sivyo? Nani atafahamu shida zetu, si ndio? Hiyo ndio siasa. Hii siasa ingine ya kusema kuja tuende hivi na vile haina maana.
Na mambo ya referendum tuko tayari kuisimamia, kuipitisha na kuhakikisha ya kwamba Garissa County itakuwa mojawapo ya wale ambao wataiunga hiyo referendum kwa ukubwa zaidi.
We are the people who need the security, and not only physical security, but financial and economic and social security. And we can only get that when we are in government.